Amma ba'du, ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali yanayotaalaki na ibada yetu. Tupo katika mlango wa sunani sala, na ndani ya kigawanyo cha kwanza ambayo ni sunan qabla as-salah, ni zile suna kabla ya swala. Nazo ni suna mbili, al-adhan wal-iqam, wa zadumu siwak, kutumia siwak. Lakini bado tupo katika kuieleza adhan kwa yale yanayopatikana, kwa sababu adhana kila siku zinapokwenda, kwa sisi wengi tunaofanya fanya hizi ibada zetu tunaipoteza ule umuhimu wa adhana. Kwa hiyo tunashukuru katika huu mpito wa darasa zetu tumepata maelezo ya kuielezea adhan ni kitu gani, ili kujikumbusha kwa wale wanaojua wakaimara na wale wasiojua wajue kuelewa umuhimu na uzito wa nini wa adhan. Tulikuwa tushaeleza huko nyuma, alhamdulillah, kwamba kuna vigawanyiko vya swala, miongoni mwao vinasuniwa vitu vili vyote, adhana na iqama, na kuna ibada zinasuniwa iqama tu pasina adhana, na kuna ibada zinasuniwa ndani yake nidaa, haisuniwi adhana wala iqama, na kuna qismun hakuna vitu vyote vitatu, hakuna adhan, hakuna iqama, hakuna nida, ulinganio. Na tusema nida ni ile kuita namna yoyote ya kujulisha kwamba swala imesimama jamaa. Ama tukisema iqama, tukisema adhan, hizi ni maarufu. Kwa hiyo ukisikia nida manake ni ile namna ya kujulisha kwamba sasa hivi swala imesimama, au sasa hivi kunataka kuswaliwe swala fulani. Hiyo ndio an-nida. Sasa katika adhana tumesema kuna fadhila nyingi sana na shurti zake ni nyingi sana. Tukaeleza kwamba hukumu ya adhana ni nini, wal iqama, hukumu zake katika sheria ya Uislamu. Kwa mlango unatuambia sunna kabla ya swala, tukapata adhana na iqama. Lakini katika hukumu ya Kiislamu au hukumu ya kisheria, hivi vitu vina manzila yake, vina sehemu yake ya kuwekwa. Kwa hiyo akasema kwamba adhana na iqama ni sunnatan muakkadatan, ni suna mbili zilizokuwa za lazima sana, ni suna mbili zilizokuwa za lazima sana fil jum'ati wa khamsil maktubat, katika swala ya Ijumaa na maktubat. Na ndio maana ukaona kwamba katika swala ya Ijumaa, kwa kuwa kwamba adhan ni kitu sunna kusisitizwa sana, zikajaliwa ziwe mbili, moja kwa ajili ya kuwazindua kwamba watu siku hii ya leo ni Ijumaa, lakini ya pili nayo ni kuwazindua au kuambia watu sasa tunaelekea katika ibada nzima ya nini, ya Ijumaa. Kwa maana Ijumaa imegawanyika, sehemu ni khutba na sehemu ni rakaati. Kwa hiyo watu wanaposikia ile adhan ya pili, maana yake kwamba sasa tunaingia katika ibada yenyewe, kisha nakuja iqama kutujulisha kwamba swala imesimama. Kwa hiyo anasema hizi ni suna mbili muakkada, ziko zimekokotezwa sana katika sehemu mbili. Sehemu nyingine sunna, lakini sio muakkada hivyo, ikiwa imekosekana la basa, lakini hizi ni sehemu ambazo Mtume swalla sallam hakuacha zipite hivyo, alikitia mkazo hizo zifanyeje, zitekelezwe. Nayo katika salati Jumaa au salati khamsa maktubati, swala zetu ya dhuhuri, al-asri, isha, magharibi na subhi. Kwa sababu innal adhana, kuna kauli nyingine wanasema adhana ilikuwa na umuhimu wake. Kuna kauli inayosema ni fardhu kifaya fi jumaa, ni fardhi ya kutoshelezeana katika jumaa.
wa sunnatu fil maktubati. Hii ni kauli za ulama. Lakini sasa adhana zote tunaisikia inaadhiniwa, lakini ili isabike hii ndio adhana, kwa maana kwamba Waislamu tujue, asije mtu anatuadhinia ovyo ovyo tukawa tujui. Wameziweka maulama shurutu za kusihi adhana, shurutu sihhati al-adhan sittatun, shurutu sihhati al-adhan wal iqama sittatun, sharti za kusihi ili adhana ikubalike na iqama ikubalike, kuna sharti sita. Ya kwanza, sharti ya kwanza, muwalatu baina kalimatiha urfan, kwamba kufululiza maneno yale ya kwenye adhana, kufululiza, kufuatana, manake kama ilivyokuwa ada inavyojulikana eneo kama hilo, kama vile inavyojulikana ada eneo kama hilo. Kwa mfano, ikiwa watu wamezoea kuadhini spidi spidi, basi hiyo ndio urfan. Wakizoea kuadhini kati na kati, hiyo ndio urfan. Wakizoea kuadhini taratibu taratibu, hiyo ndio urfan. Manake kuna wakati mara nyingine ile taratibu waliojiwekea watu katika mji huo, unaweza kusema kwamba adhana sasa hivi imekatika au vipi, baada kidogo unasikia tena inatokea shahada, inatokea hayya ala sala, hakadha. Inategemea vile urfu wa pale katika ule mji uko vipi. Hiyo ni moja. Kwa nikisema kuna wengine huadhini haraka haraka, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Kuna wengine taratibu, kuna wengine ndo taratibu kabisa, shazni Allahu akbar, Allahu akbar, ana take time kidogo, alafu ndio anaendelea. Kwa hiyo kwanza ni muwalatu baina kalimati ha, zile za adhana zile, kisha atartib, upanganishe vile ilivyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio ukaanza ashhadu an la ilaha illallah kisha ukaja Allahu akbar kisha ukasema hayya ala salah. Ufanyishe utaratibu. Ukienda kinyume hivyo adhana haisilihi. Imetokezea mtoto akaadhini akaenda kinyume, nyume mbele, adhana kama hiyo haikubaliki, inabidi irudiwe. Kisha dukhulu waqt, kisha dukhulu waqt, kuingia kwa wakati. Ni lazima swala iadhiniwe iingie wakati, ila fi salati wahida bas yasihu al-adhan laha qabla dukhul waqti, nayo ni siku ya nini? Ya Ijumaa. Na pia mwalimu mwingine akasema salatu alfajri, salatu alfajri kabla kuingia wakati huadhiniwa adhana moja, na pia Ijumaa kabla kuingia wakati huadhiniwa, hasa ile adhana ya kwanza ile, isije mtu akachukulia ile adhana ya kwanza ndio maana yake wakati umeingia. Mara nyingi huadhiniwa kwa sababu ya kutanabahisha. Huku kwetu si sana, kwetu adhana zote mbili zinakuwa zina ukaribu karibu mno, kiasi ambacho mpaka imefikia sasa ile adhana ya kwanza yenyewe ndio yenye kujulisha wakati ushaingia. Lakini kwa wenzetu kwa adhana ya kwanza inakuwa mapema zaidi, inakuwa mapema kabla ya kuingia wakati, kama kutanabahisha kwamba leo hii ni siku ya Ijumaa, katika sehemu mbili hizo, Ijumaa na ile swala ya usiku, yani swala ya subhi usiku ile kabla ya kuingia alfajiri kwa saa moja, wengine wanajalia kwa nusu saa, wanaadhini na kwa ni adhana ya kwanza. Lakini swala zote nataka kwamba usiadhini isipokuwa uingie wakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanachukulia majira kutokana na hizo. Unaweza ukaadhini wewe kabla ya wakati, mtu amefunga akafungua, dhima ni juu yako. Ndio maana kwa watu wanatahari sana, wanajichunga sana kufanya mambo kama haya. Wa amma al-adhanu al-awwal li salati jum'a fa fihi khilaf wal mu'tamad an yakuna ba'da dukhuli waqti ay ba'da zawal. Tayyib. Sharti ya nne hiyo tumeza tatu. Ya nne, kaunuhuma min wahidin, hiyo adhana iwe kwa mtu mmoja tu. Kaunuhuma min wahidin, hiyo adhana iwe kwa mtu huyo mmoja, isiyo kama mambo yetu sisi ya vijana, watu kufanya mazoezi nyingine, mtu anaweza akaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, mwingine anapokea bismillahir rahmanir rahim, mwingine inajulikana kwa wanafunzi wanaofanya mazoezi ya tahsini sauti kwamba huyu anaweza akapita kipande cha aya fulani na mwingine akapita kipande kingine, Qur'ani ikawa kwa sura namna hiyo. Au kuna usomaji ule wa pamoja ambao upo watu wawili watatu wanasoma kwa pamoja kipande kimoja. Sasa kwenye adhana la adhana inatakiwa Wahidun. Katika hizi ni sharti za adhana. Ukiona adhana inafanywa namna hiyo, kwa mfano imetokezea tu bahati mbaya hapa, ikaja bwana Sheikh Abdallah hapa anaadhini, mara nikamwambia bwana, kuna mwenzetu hapa mgeni amekuja, yeye kashafika ashhadu anna Muhammad rasulullah, yule mgeni amalizia hayya ala sala, adhana kama hiyo itakuwa irejewe, haifai, atakuwa itoke kwa mtu huyo mmoja. Ndio sharti ya adhana, kwa sababu adhana ni ibada na ni jambo kubwa katika Uislamu. Sasa hivi ni maendeleo tu, zamani ilikuwa ikiwa kitangazwa jambo lolote la Uislamu kwa njia ya adhana, kama kuna jambo la ujumbe la nini, watu wanaadhini wanakutana. Sharti ya tano, an yakuna bil arabiyya, iwe kwa Kiarabu. Hakuna njooni katika swala bwana, njooni katika la, mtu ajifundishe ile adhana iwe kwa lugha ya nini, ya Kiarabu. Ndio pale tunaposema lugha yetu sisi Waislamu ni Kiarabu, kwamba lazima kila mmoja afanye bidii kuijua lugha yake. Isiwe unajua lugha za watu tu, lugha yako huijui. Leo hapo kama tutafanya sensa ya kujihesabu, wanaojua lugha ya watu sio wao na wasiojua lugha, wanaojua lugha yao wao, basi tutapata ni watu wachache wanaojua lugha ya Kiarabu. Wengi wao hajui lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu kwa wewe Muislamu ndio lugha yako, kwa sababu Qur'an imeshuka kwa hivyo, mtume wako amekuja kubainisha kwa lugha hiyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitajika sana kama Muislamu ujue mifumo ya Kiarabu. Kwa hiyo adhana iwe kwa lugha nini, ya Kiarabu. Sharti ya sita na ya mwisho, aljahru bihima idha kana li jama'atin, kudhihirishwa adhana itapokuwa kwa nini? Kwa ajili ya swala ya jamaa. Ikiwa kwamba sio swala ya jamaa, mtu umekuja, tumeambiwa sunna kabla ya kuswali mtu uadhini uqimu, uko peke yako umekuja kuswali, kisha ukaanza Allahu akbar, Allah, watu wote wakusikie, hiyo inakuwa hata haihitajiki. Mwenyewe unaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna rasulullah, ashhadu anna rasulullah, hayya ala salat. Ni sunna kufanya hivyo, lakini inakuwa kwa sauti ya chini. Ama kunyanyua sauti, aljahru bihima, kunyanyua sauti kwa ajili ya adhana na kwa ajili ya iqama lazima iwe na hii sharti ambayo ya nne tulisema kaunuhu wahid, ambayo watu ambao wanaofuatilia mambo ya kifiqhi aweze akaadhini afu akakimu mtu mwingine. Wanafuatilia sana watu ambao wamejijenga katika ibada. Yule aadhiniaye ndio akimiaye swala, labda otherwise itokee tatizo, jambo la dharura, sawa. Lakini kuna miji hapati sunna kama hiyo, utakuta na adhini mtu akimwangalia yupo watu wanainuka, Allahu akbar, Allahu akbar, anakimu. Lakini sharti jamani, maana sio sunna, sharti ndani ya sunna hii ya adhana nini? Kaunuhuma min wahid, kuwa hizo adhana na iqama zitoke kwa mtu huyu mmoja, kwa maana kwamba ni sunna anayoadhini ndio aqimu. Ndio maana nyingine wale bwana kubwa akikwepa kuswalisha huwa anaadhini haraka haraka na kukimu. Sasa kwa bwana mimi adhini nimekimu bwana, wewe swalisha. Kwa maana kwamba anaotakiwa kuadhini na kukimu ni mmoja, kisha kuswalisha masala mengine. Hizo ndio sharti za adhana, itendeke ile adhana. Kuna sharti pia za yule mwenye kuadhini, pia vitu viwili mbali. Hiyo ni sharti nini ya adhana? Ile adhana yenyewe inatakiwa ifanywe vipi? Iadhiniwe kwa sura kama hiyo tuliyoisema kwamba inatakiwa mwala baina kalimati, sio unaanzia ashhadu afu nakaa an la ilaha illa Allah. Kama itakuwa una tatizo la pumzi, bora waadhini wengine, au kaadhini ashhadu la ilaha illallah afu kaa kimya, inatakiwa kidogo mwalatu bainahuma urfan. Lakini kisha tartib, sharti ya pili kupanga ile adhana ni sharti ya pili. Dukhulul waqt, ndio maana lazima uchunguze sana kuingia kwa wakati ndio uadhini. Mara ukiadhini kabla wakati utakuja kuwatia watu mashaka. Ndio ile mmoja alitoka akaona alfajiri kweupe akaadhini, kumbe bwana ni saa 8. Watu wameshtuka, labda kuna jambo na nini, kuja anawashangaa yeye. Baada ya watu, yeye ndo ashangalie, yeye ndo anashangaa watu, mbona mnashangaa shangaa mwingie masjidi na nini? Kuja kuangalia time aliyoadhini ni kabla kabla kabisa, maana yake tena adhana ya pili ya kwanza pia wakati wake ulikuwa hujaingia.
Kwa hiyo adhana ni kitu kikubwa, lazima ingie wakati. Sharti ya nne, kaunuhuma min wahidin, kuwa inatoka adhana na iqama kwa mtu huyu mmoja, ndiyo sunna. Kama tunataka tuepushe sunna hii kuiwa ifanyike, basi ukikosa sharti maana ile sunna yenyewe nzima imeharibika. Ayakuna bila arabia, kwa Kiarabu ni sharti ya tano. Ya sita, aljahru bihima idha kana li jama'atin, ikiwa kwa ajili ya swala ya jamaa adhana lazima idhihirishwe. Ndo zamani walikipanda watu juu ya msikiti, kwa sababu adhana itakuwa ifanyaje, idhihirishwe. Sharti za muadhini ni nne. Ya kwanza kabisa awe Muislamu anawadhini, fala yasihu min kafirin au murtaddin, aisihi kwa mtu alokafir au mtu alortadi. Haya, hukumu swali linakuja, je, ikiwa yule mtu ni kafiri afu ameadhini, hii ni sharti kwamba ya kusihi nini adhana. Ikhtilafu kwa maulama. Maulama wengine sasa kwa mujarrad wa kuadhini amekonvert Uislamu, lakini kwa murtad maana yake anakuwa yeye amepata nini? Amepata kama kufanya mchezo mpaka nia yake, kwa sababu alikuwepo alafu akatoka. Ama kwa mtu kafiri akiadhini, ikhtilafu, wengine wakasema ndio moja kwa moja ameshakuwa Muislamu, wengine wakasema la, innamal a'malu binniyati, mpaka aingie kwa nia. Sharti ya pili ya tamyiz, kwamba yule anaadhini awe ni mumayyiz, haisharti kwamba awe baligh, lakini awe mumayyiz. Fala yasihu mimman la tamyiza lahu, haisihi swala kwa nini adhana kwa yule ambaye hana upambanuzi, yani hajakuwa mtu wa upambanuzi. Haya, tujiulize upambanuzi unajulikana vipi? Kwenye Uislamu umedhibiti kwamba tukitaka kumjua huyu mtu sasa ni mpambanuzi, umejalia moja ya vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kwamba kuwa anaweza kula mwenyewe, akanywa mwenyewe na akajasafisha mkono wake mwenyewe. Hiyo anasema ni moja katika alama ya tamyiz. Alama ya pili, moja ya nyingine ya tamyiz kwamba huyu mtoto mutamayiz ni kwamba akienda kule msalani kufanya haja anaweza kujitambisha yeye mwenyewe, yani akafanya usafi yeye mwenyewe. Hiyo anasema ni alama ya pili ya nini? Ya tamyiz. Alama ya tatu ya tamyiz kwamba kufikia miaka 7. Baadhi ya maulama wamesema kufikia miaka 7 ni katika moja ya tamyiz, lakini tamyiz inayokusudiwa haswa ni zile kwamba mtoto anaweza kula yeye mwenyewe, au anaweza akaenda kustanji na kufanya yeye mwenyewe shughuli zote. Hii ndio tamyiz. Katika Uislamu inaangalia sana tamyiz, haiangalie umri. Ndio maana hata maswahaba walipatikana waliswalisha wadogo wenye miaka 8, 7, kama Abdullah ibn Abbas aliswalisha watu na miaka 7 kwa sababu alikuwa na tamyiz, ile elimu yake ilikuwa iko juu. Kwa hiyo tamyiz haisihi adhana kwa mtoto mdogo, lakini kama ni mumayyiz anaweza kupambanua hata kama akiwa na miaka 5, miaka 7, 8 anaweza kupewa kuadhini. Kwa hiyo isije ikawa kwamba bwana adhana leo haijaenda, nini bwana kaadhini bwana yule fulani. Tukimwangalia haya, huyo fulani anaweza kula mwenyewe, anaweza kunywa mwenyewe, anaweza, basi imefaa, adhana ishasihi. Hiyo ni sharti ya yule muadhini. Sharti ya tatu ya muadhini adhukura, fala yasihu min untha au khuntha bikhilafu liqama. Adhana yanatakiwa anaadhini awe mwanaume, asiwe mwanamke. Lakini ibtilaa za wenzetu wako wanawake wanajitoa, wanatuma maklipu ya adhana kwamba nao wanaadhini, lakini haitakiwi wao kuadhini kwa swala maahuda fil Islam. Iqama inawezekana, fala yasihu min untha, yani yasihi adhana kutoka mtu mwenye alam mwanamke untha au khuntha au mtu mwenye ala mbili ajulikani hii kiume au kike. Bikhilafi liqama fatusannu minhuma linafsihima au lijamaati nisa, itasuniwa kwa wao iqama kwa wao wenyewe wakiswali au wakiwa wanaswali katika jamaa ya nani, ya wanawake wenzi wao. Hii ndio ilivyokuja kwamba adhana kwa wao nini haisuniwi. Inachosuniwa nini? Iqama. Wakati gani? Wakati walipokuwa wao wenyewe wako pale na wanawake wenzio, kwa sababu asli ya adhana ni ilam, kujulisha.
Sasa mwanamke awezi akafanya i'lam kuwajulisha watu, bali wakiwa pale ndani inafaa iqama kwa sababu istinhadhi sala, kwa sababu ya kusimamisha nini swala. Allahu ta'ala alam. Mpaka hapo tutasimama. Sharti ya nne, an yakuna arifan bidukhuli alwaqti, yule mwenye kuadhini lazima ajue, awe ni mwenye utambuzi wa kuingia wakati, awe ni mtambuzi wa kuingia wakati, ima kwa kuangalia saa au kwa jedwali lililowekwa au kwa namna yote, lakini awe na utambuzi wa kuangalia saa. Ikiwa ataadhini mtoto mdogo, utaona mtamayiz, lazima amesaidiwa, bwana, haya wakati sasa umeingia, kaadhini. Lakini sharti ya muadhini kwamba yeye mwenyewe awe na uwezo wa kutambua uingiaji wa saa. Kutokana na wakati tutasimama hapa, Allah akituwafikia tutakuja kueleza sasa suna nyinginezo za. Kuna vitu vidogo dogo sana havijulikani, tunaulizwa. Ndio maana nimependa nirefushe kidogo ya adhana. Kuna mambo ya hauqala huku mbele utakuta kama mtu akisema as-salatu khairun minan nawm ajibu vipi? Ndio huku pia anakuja. Ndio tuvieleze vitu kwa sababu ndio ibada yetu ya kila leo, tuijue ili tusibaki katika mshangao, au watu maalum ndio wanaweza kujibu ile adhana. Kwa hiyo tutaja kusoma zile sunna na adhan, mtu akiadhini katika kitu gani, alfajiri kuna kwa neno gani linaongezeka, kwa nini limeongezeka. Kuna vile inaitwa tarji, tutaelewa nini maana ya tarji. Kuna dua baada ya adhana ikoje, kisha salatu an-nabi baada ya adhana inakuwaje hukumu yake, kisha tuje katika iqama na tuingie katika suna baada ya nini ya swala. Kwa hiyo kuna suna baqiyat sunna lati qabla salat, tuje kuzieleza pia Mwenyezi Mungu akituafikia. Kwa hiyo machache tujalie miongoni ambao yastamuna alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Naam.